Hii ni furaha kwa mashabiki wa Yanga, haswa si ambayo tunakuaga tunasafiri na timu. Tushasafiri kukitafuta kitu ambacho hapa tunaweza kukipata muda si mrefu. Kwa hiyo nikwambia hii ni furaha kwa mashabiki wa Yanga na ikiwemo si ambayo tunahangaika na ili Yanga yetu. Kwa hiyo nikwambie kwamba hichi ndicho ambacho tunaenda kukivuna muda si mrefu kwa ule uhangaikaji wetu, mara tuko Manungu, tuko sijui Liti na sehemu tofauti tofauti. Leo ndio naenda kuwa kelele. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba tunajivunia leo kuja kutangaza ubingwa hapa, na game itakuwa ngumu, haiwezi kuwa rahisi, lakini mimi naamini mkubwa ni mkubwa, na ambaye ana kikosi kikubwa anaweza akajipatia pointi 3 hapo na akakaa kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo nikwambie kwamba ishi kubwa ni kupata pointi 3 ambayo sisi itatufanya tupunguze mawazo kwenye ligi kuu, tukiangalia ubingwa wa Afrika, ubingwa wa Kafu pamoja na FA.
Yanga wa msimu huu ambayo imetoa ubingwa kwa mara nyingine. Na sasa hivi hata kwenye michuano ya kimataifa inafanya vizuri. Kwenye kombe la Azam Sports Federation bado ipo na imeingia katika hatua ya nusu finali. Unazungumziaje Yanga ya msimu wa mwaka 2022 2023?
Hii ni Yanga ambayo haikamatiki. Unajua nikikwambia Yanga ambayo haikamatiki inamaanisha nini? Timu kubwa na ile timu ambayo msimu unapoisha unaangalia kwenye kabati umevuna nini. Huwezi kusema wewe una timu kubwa wakati msimu unapomalizika hauna hata kikombe cha uji. Kwa hiyo ni timu ya kawaida kama walivyokuwa wengine akina Geita Gold, akina Mbeya City, na wewe unakuwa upo kwenye kundi lao. Kwa hiyo nikwambie Yanga hii ambacho najivunia mimi ni kwamba msimu unaisha nikiangalia kwenye kabati na ndoto nyingi za kuchukua mataji. Kwa hiyo nikwambie huwezi kujiita wewe una timu kubwa ukiwa msimu unaisha huna hata kikombe cha kahawa. Kwa hiyo timu kubwa ni ile ambayo inapata mataji. Kwa hiyo Yanga Afrika sasa hivi wananchi ukiwaambia kwa target zetu unaona kabisa tunawekwa kuchukua mataji mawili mpaka matatu. Kwa hiyo ndio maana uhalisia wa kuitwa timu kubwa Yanga Africans.
Kuna watu wanasema eti Tigo Pesa zilitumika sana. Kuna mechi zilichezeshwa sana.
Hivi achana kwenye ligi, maana huku kwenye ligi wapo watu ambao wanaamini hivyo, ambao fikra zao ni mbovu. Kikosi ambacho tunacho sisi Yanga, unaweza kumpa hela wewe Mwarabu Afrikeni, unaweza kwenda kumpa hela Rivers United, wewe una hela ya kwenda kumpa TP Mazembe. Hiko ni kipimo tosha ambacho kinaonesha kwamba timu yetu ni mzuri. Kwa hiyo huku kwenye ligi, kwa sababu tunajuana, wao wanaamini hivyo. Mimi siwezi ukaniambia kwamba angawa TP Mazembe haipo kwenye ubora wake ukafananisha na Ruvu Shooting. TP Mazembe kwenye ubora wake huwezi kuifananisha na Mbeya City. Ni timu kubwa ambazo wamepasuka juu ya Yanga au vipi? Kwa hiyo nikwambie tu kwamba watu wanaongea hivyo kwa mitazamo yao wao. Mimi siwezi kutoa hela na timu ambayo kama Mbeya City, timu Tanzania Prison, kwa kikosi ambacho ninacho. Na top scorer Fiston Mayele ambaye anaweza akaamua mechi muda wote. Naendaje kutoa hela ya Ruvu Shooting ambaye ana beki tu wa kawaida kutoka Buguruni? Kwa hiyo huyo mwenye fikra kama hizo ni fikra zake, lakini mimi nikwambie na kikosi kizuri na uhakika wa kupata matokeo kwa timu yoyote. Na juu ya hiyo tushazailisha hapo, tushacheza na Afrikeni, sijui Rivers United, TP Mazembe na timu nyingi zishakufa hapa, Real Bamako, washaumia wengi sana. Kwa hiyo hao wote ni timu ambazo zinajiweza na zina kipato kikubwa. Unampa shilingi ngapi ili upate matokeo kwa Rivers United? Una hela hiyo ya kumpa. Kwa hiyo una kikosi kizuri na ndio maana unachukua matokeo juu ya Rivers United, Afrikeni. Kwa hiyo huyu mdogo ambaye anatokea Dodoma kwa Lima Zabibu na ndugu zetu fulani fulani ambao wao ndo wanaamini iko kitu. Mimi naamini kwamba fikra zao mbovu, wamekosa kazi ya kufanya, Mwenyezi Mungu kawanyima, hawajapata hata sigara ya kuweka kwenye kabati, ndio wamebakia na maneno hayo. Ndio maneno ambayo wao wanayo sasa hivi. Waache wananchi wakiwa wanatamba mtaani, na tunaenda kutangaza ubingwa hapa lisali moja lililobakia.
Nadhani kwa nini ulikuwa msimu bora kwa Dar es Salaam Young African, lakini pia kwa mtani wenu ambaye mara nyingi mnafukuzana, mambo hayakuwa vizuri sana msimu huu?
Ni kikosi kizuri ambacho tunacho. Ukiangalia sisi tumepoteza mechi, mtani yeye hajapoteza mechi yoyote. Lakini kutokana na sisi tumepoteza mechi, lakini tumeweza kumaintain sehemu nyingi sana. Mtani ameteleza kwenye ubingwa wa safari kwa ajili ya sare ambazo amezimwaga yeye. Alishona shuka, shuka zimemvua, shuka zimemwangusha. Kwa hiyo wananchi tumepoteza mechi moja na Yefu, lakini wananchi ala tulingi, ile atulingi ya kwao wala tulingi imekuwa ya kwetu sisi. Tuendelea kufanya vizuri na mimi naamini huu sio mwanzo tu. Wanaokufa kiume wana miaka 5 ya kuendelea kufa kiume. Kwa hiyo niwaambie ambao nyie mnasema mnakufa kiume, kuna miaka 5. Miaka 5 ya kuendelea kufa kiume, na mimi naamini Mwenyezi Mungu katika kufa kwenu kiume mtazikwa kiume. Yanga Afrika acha tunenepe, mashabiki kama unavyowaona shangwe kibao. Tunaendelea kuwaumiza wengi sana na wataumia. Jana umeona mashabiki uwanja wa Azam Complex unaingiza zaidi ya mashabiki 10,000 kama sikosei. Lakini nilishuhudia kwenye television Mashabiki wasiopungua 175 walikuwa uwanjani. Hii yote kwa sababu ya kukata tamaa kwenye timu yao. Hao hao ndio ambao wanaongea kwamba Yanga Afrika tunatembeza vocha, ila hao hao wanaamini, sina la kusema, yani wanaamini vitu vingi sana kupitia kwenye midomo yao na macho yao.
Wanaamini nini?
Lakini miaka mitano wataendelea kuteseka kwenye hii ligi. Miaka mitano, mimi nakuhakikishia ndugu yangu, tunaenda kutangaza ubingwa pale, nadhani kwenye saa 12:30 mimi nitakutafuta nikitoka pale VIP. Kwa hiyo nikwambie, tunaendelea kuvimba wananchi. Leo tunachukua kombe la kwanza hilo, uhakika leo kombe la kwanza linaingia kwenye kabati. Bado kuna kombe lingine lipo mbele yetu hapo, kuna kombe lingine ambalo tutaenda kuchukua Tanga. Kwa hiyo timu kubwa ni ile ambayo inachukua makombe. Huwezi kujiita una timu kubwa msimu unaisha huna hata kikombe cha kahawa. Wewe ni timu ya kawaida kama Ruvu Shooting tu.
Kosa la kwamba ni timu kubwa zaidi.
Ndio timu kubwa inapimwa kwa makombe.
Fika mbali robo finali na ubingwa wa Afrika.
Wanafika mbali wapi sisi Yanga Afrika ambayo wiki inayokuja inaingia finali. Kwa hiyo wao huku washangaika, waliwasha moto South Africa kwenye kombe hili ambayo tunashiriki sisi na wakufanikiwa kufika huku. Kwa hiyo nikwambie tu waliwasha moto na walipigwa faini kwa imani za kishirikina kwenye kombe hili ambalo Yanga tuna mguu mmoja kuelekea finali. Kwa hiyo nikwambie wanachokivuna wao ndio wanachokipanda wao. Na mimi namwombea Mwenyezi Mungu kama kuna uwezekano wa Murtaza Mangungu kuongezewa uongozi, naomba Mwenyezi Mungu amjalie wana Simba waendelee kumwamini.
Kwani jana hujasikia kiongozi mmoja wa watani zako aliomba msamaha kwamba alifanya usajili mbovu, alikosea kwenye usajili, kwa hiyo aliomba msamaha. Hujasikia kwa nini? Yaani una maana kwamba msimu ujao wanakuja vizuri?
Nimesikia wanaendelea kutafutana kiume, na sisi tuna chawa wetu ndani ya klabu ya Simba ambao unaiona wewe, sisi tuna chawa wetu wapo humo. Kwa hiyo tutaendelea kukipata kile ambacho wao wanakibuni na sisi tunaongeza ubora mara mbili yake. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba huko kuna watu wetu, ingawa wao hawaelewi, lakini sisi tuna watu wetu. Tutaendelea kuchukua kila kitu ambacho wao wanaendelea kukibuni, sisi tunaongeza mara mbili yake. Huu ubovu ambao wanao wao wa kushindwa kuchukua mataji, msimu unaokuja wakijipanga asilimia zao ambazo wanaamini wao, sisi tunaongeza booster mara tatu yake kwenye huu msimu ambao tumefanya vizuri. Kwa hiyo nikwambie kwamba tutaenda kuchukua matokeo mazuri kupitia juu yao.